Yes, sir. Welcome back to Rafiki Mtaani Podcast, a place where we shine a spotlight on the good work of charity. Au sio? And today guys, I'm here with one of our members. Ametoka RHF. She's very important to our group and Dacha introduce. What's her name?
Hi guys, my name is Rahma Habiba Amaleshi, and I'm the social media manager of RHF, and I'm also a member.
Social media manager. Ushasema kila kitu. Hujangoja nikuulize, eh? Hujangoja nikuulize, uko fit lakini?
Niko fit, wewe uko aje?
Yeah, mimi niko poa. We are happy to have you here today.
I'm also happy.
Walai. Yeah, tumekutafuta unakwanga tu niko busy kidogo. Niko busy kidogo Robert.
So unaona lakini nimekuja.
Yeah, it's good umekam. Yeah, it's good umekam. Okay, so Rahma. Mimi nimeweza kukuita Leshy, so nikuita gani?
Enye uko comfortable nayo.
Haya. Lesh, ama tukuita, acha tukuite Rahma ya ID ni kwa official. Rahma, how did you know about RHF?
I knew RHF through a friend. I think she's also one of the partners wa RHF. So there's this day I was going through her stories, then nikaona RHF and I decided to like DM her, nikamuuliza, then akanipatia handle yenyu ya RHF. Then I decided to like follow you guys, nikawa stalk kidogo, nikaona mnafanyanga nini, mkanibamba by the way. Nika decide ni wa DM. Alafu and that's how I became a member.
Na ulitu stalk mpaka ukachukua kazi ya manager, ukachukua tu kazi ya social media.
Si sana, si sana.
Wewe ni mtu wa social media? Eh? That's good. Your experience so far kwa na sisi.
It has been nice. Like meeting new faces, interacting.
You mean my face?
Stop.
I mean,
It has been nice. Yeah.
you are nice too, but it's good working with you. Umefanya unashikilia hiyo pande ya social media vizuri sana. Uko kila mahali yani.
Hadi wewe umeona?
Uko kila mahali, uko fiti. Eh? And that's good. Acha nikupe flowers zako leo mbele ya kamera.
Yeah, okay.
Ni venye sina, unaweza chukua flower ya hibiscus.
Ah, no, not really.
Ya hibiscus ni rahisi, naweza kutafutia. It's good, unajua, because it's healthy.
Hapana, nimechange mind.
Hibiscus, ukipewa hibiscus, unaweza tengeneza nayo chai.
Ungesema junk ama candies, hiyo iko sawa.
Kuna flower inaitwa candy.
Hujaiona? Nione nyuma ya tent.
Sina mtu wa kubaia candy. Candy inaitishanga ni zile vitu za kukula, ile.
No wonder. Si ni hiyo.
Candy, hiyo ni flower.
So unaweza iweka ikae kama maua.
Ah, yeah, okay.
Now you know.
Sawa sawa. Okay, Leshy.
Yeah.
I understand that umework na una work na sisi na pia uko kwa una work na wase wengine.
Yeah.
So hebu tuambie watu wa gani au una work nao, unafanya nini?
Kuna hii ingine inaitwa Superb, ni ya mtaa pale naishi.
Superb.
Yeah.
Watu ni superb huko.
Yeah.
Okay.
So kuna hiyo. So with Superb, it's a female-led organization that advocates for the rights of women and girls in all their diversity. So huko main focus yao ni madem. So wana focus tu na madem, but also kuna hiyo gender yenyu sasa. We also
Tuseme tu men ni nini gender yetu?
sawa, male.
Gender yetu imewakosea wapi?
We also like deal with male, but hiyo inakuanga time ya discussions.
Yeah.
So tukiwa tunakuanga na discussions, inategemea ni through which topics.
Yeah.
So that is when tunawa invite, we want to hear your side, your view, your side of the story.
Okay, so hapo kwa Superb, acha nibaki hapo kwa Superb. Juu mimi I love mahali kuna wanawake wanaongelewa, napenda kukaa hapo sana. Hapo kwa Superb hapo, what is the main thing hapo mnaongelea nini?
So
Juu maybe kuna mtu wako huko nje anaweza taka kujoin Superb, mnaongelea nini hapo tuone?
oh yeah, by the way. So kuna tuna okay. Kuna so like under Superb we have like different departments. So kama mi department yangu ni ya Gift a Girl. I deal with adolescent kids from 9 years to 17 years. Wakiturn 18, they wana transfer, wanaenda to another department yenye inaitwa Young Changemaker. So Young Changemaker ndo kuna hiyo mixed genders. So like hapo ndo pali the mixed genders wako. Alafu pia kuna women empowerment.
We empower women, wanatengeneza sabuni, they go sell, alafu there's a certain percentage wanaleta kwa organization itusaidie kurun hizo vitu za organization. And we also have merchandises. Tuko na umbrella, tuko na kofia, tuko na t-shirts, tuko na chupa. Yeah.
That's superb. Ndio maana mnaitwa Superb, eh? So other than Superb, kuna maybe program ama organization nyingine ushaikuwa involved in ama una work nayo sahi?
Oh, yeah. There's also Sky Girls. I'm assuming your audience wanajua. Si hata wewe umeisikia?
Sky Girls. Hata nimeona movie yao.
Yeah. So kuna Sky Girls. So with Sky Girls, basically they like provide a safe space enye madem wanaweza meet, they like have fun, interact. Alafu pia huko you like get to know what's your thing and what's not your thing, and you also like be true to yourself.
I feel like mnaweza kuwa na Sky Boys pia, wanaume wafike wa interact pia wao wajibambe, ama si upeleke kwa management waambie.
I think maybe ndawapelekea.
Sky Boys, Sky Boys guys, we going there, tunaenda huko kwa Sky, si ndio? That's amazing to hear venye mna work.
Sijamaliza.
Oh, sawa.
So we also like have kuna kuanga na like different programs inakuanga opened from Wednesday to Sunday.
Okay.
So hiyo kuna vitu zina happen. Kuna kuanga na games. Kwanza venye mmefunga shule kuna games. Kama leo ni March birthdays. So like kuna kuanga na birthdays each month. So like you can come, mna celebrate pamoja, mnaletewa celeb hapo, hang out, mna interact.
Mnaweza nileta.
Ah, ukikuwa celeb. Ama we ni celeb?
Guys, huwezi ona.
Ah, sijakusikia bado.
Bado hujanisikia, lakini so it's a weekly thing.
Bado.
Kuanzia wakiwa wamefunga shule ama ni
Yes. Inakuanga tu. So like wakifunga shule, hadi wakifunga shule they just come, because pia kuna kuanga na bead making, dance classes, and dance classes inakuanga their favorite influencers ndo wanakuja.
okay.
Yeah.
Umesikia hapo kwa kuita msanii mniite, mimi najua kuimba by the way, niliambia co-host wangu I am a co-host, I sing, I dance and I MC and I'm also a DJ.
Okay. Okay.
So mkihitaji any of the five,
Sawa. We'll reach out.
mnajua simu kwa namba yangu. Very nice.
Umesema una MC? Okay.
Na MC.
Okay. So nikikuita utakuja uchangamshe watu.
Unasema nini bwana? Mimi nikikuja mimi ni gogo ule mdogo.
Okay.
Mimi ni gogo ndogo.
Sawa. Nitakuita in case of anything.
Well, it's amazing to hear venye mna work. But mimi na feel like simuingize maboi hapo kidogo pia.
Wapi?
Kwa sana sana hapo Sky Boys.
Oh, Sky Girls. Okay.
Hiyo ingine umeita Superb.
Superb.
Uko na.
Superb, actually, we have like it's even nimesema it's a female led organization. So we also have men. So like we also have men kwa hiyo organization, and pia each men wako kwa different departments. Yeah.
Oh, so like venye wewe uko kwa umesema Gift a Girl, kuna mwenye ako kwa Gift a Boy.
Gift a girl. Eh. Hapana. Si nimekuambia like we unakumbuka nikisema we only focus on women and girls.
Yeah, nimekumbuka hiyo ni venye natetea wanaume.
Yeah. So basically ni
Naona.
we'll put that into consideration.
Thank you very much manze. And okay, niambie sasa, nilikuona kuna mahali nilikuona kupost
Mimi wapi?
kwa page ya Wazi Kenya.
Oh.
Nilikuona kwa post ya page ya Wazi Kenya, uko hapo tu na masimu tu.
Kwa sure ni mimi.
Niko ni wewe, hii hijab naijua, lakini si ilikuwa black ingine.
So kwa hivyo umemark hijab zangu.
Si zote.
Okay.
Zile nimekuona nazo ndo nimemark.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
So ulikuwa unafanya nini huko Wazi Kenya Butcher?
So with Wazi Kenya, I joined them, but currently I'm not an active member. But I'm planning to be an active member. So like that's one of my hiyo iko kwa vision board yangu.
Yaani vision board yako ni kuingia na wasee watu wengi, watu wengi wengi, eh? Hiyo ni nice.
But nime attend like I think it was last year hapo August. Ilikuwa August. I attended, walikuanga na mentorship huko side za nimeisahau waki.
Kuna yenye hata mlienda hike niliona.
Hiyo ya hike ilikuanga team building. So like that's when I joined hiyo ya team building.
Oh.
Yeah.
So pia wewe pia uko ni manager ama nini nini?
No, si.
Sasa wewe ni member tu. Lakini uta snatch.
Sasa mimi ni member. I'm still thinking, bado nafikiria.
We uta snatch vitu venye uli snatch RHF, we don't know, but unapeleka hiyo sector vizuri sana, we are happy. Hata hii when you met market by the Rafiki Mtaani, she's the one who has marketed it.
Nafaa mnilipe, by the way.
Nione kando. Nione kando and then I will nitakushughulikia, si ndio?
Sawa.
Yeah, thank you for joining us today, manze. It was nice having you and we look forward to having you here more.
Mkiniita nitakuja. Ndaitikia wito.
Utaitikia wito? Very nice. Thank you for coming and see you, have a good week. Juu tunafunga hii episode inafungiwa hapa.
Oh, okay.
Yeah, mimi nakulipia Uber lakini I'm a good host.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Aye, sawa sawa guys. Today is a wrap and see you in the next episode. Bye.